Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto siku ya leo ameanza ziara zake za maendeleo kule jijini Nairobi. Na cha kustaajabisha watazamaji wangu ni kwamba wabunge na viongozi kutoka kwenye upande wa ODM wanaonekana kujitenga na hizi mikutano za William Samoei Ruto. Baada ya kutengeneza coalition government na Raila Amolo Odinga, tunatarajia sasa viongozi kama kina Edwin Sifuna ambaye ndiye seneta pale jijini Nairobi aandamane na William Samoei Ruto wakati anafanya ziara zake pale jijini Nairobi ama kufanya maendeleo, kwa sababu tayari wameanza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini huu uamuzi wa Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza haukuwafurahisha baadhi ya wabunge, maseneta na pia magavana. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu wao kuandamana na William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda. Hata wale viongozi ambao walikuwa na William Samoei Ruto siku ya leo kutoka kwenye upande wa ODM walikuwa heckled, yani walikuwa wanapigiwa makelele. William Samoei Ruto anawafanyia introduction wabunge, lakini nao wananchi pale wanaanza kusema hapana, wanapiga makelele, wanawakejeli wale viongozi wa ODM kwa sababu wao wanaonekana ni kama wasaliti. Unajua mtazamaji wangu, ni sawa William Samoei Ruto alitengeneza coalition government na Raila Amolo Odinga, lakini pale ground ndio Wakenya wanasema. Wakati wanaelekea pale ground ndio wanajua vile ambavyo Wakenya wanahisi kwa wao wawili kutengeneza serikali moja. Watazamaji, siku ya leo kule jijini Nairobi, mmoja ya wabunge wa ODM George Aladwa alirushiwa chupa wakati alikuwa anatoa hotuba yake ama kuzungumza na wananchi. Na kama sio wale mabodyguards ama maofisa wa usalama ambao walikuwa pale karibu, ile chupa ingemfikia na ingemugonga. Hao ni wananchi, mtazamaji wangu, kutoka kule maeneo ya Eastleigh siku ya leo. Mtazamaji, kabla siendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea wenyewe vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo, ambapo wabunge wa ODM walikuwa ni wachache sana ule msafara wa William Samoei Ruto, na hata kama walikuwako ni wale ambao sio maarufu, ni wale ambao hatujawazoea. Unajua kuna wale viongozi, mtazamaji wangu, kwa mfano kama Junet Mohamed, huyo ni kiongozi ambaye tunamjua ni maarufu kwa kutetea haki za wananchi, ni kiongozi ambaye amekuwa akizungumza mara kwa mara hasa pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, mambo yamekuwa ni tofauti. Hata Raila mwenyewe, watazamaji wangu, hajaweza kuonekana, na tangu watengeneze hii coalition government bado hawajaweza kuonekana wakifanya mikutano zao kwa pamoja. Hebu jioneni watazamaji, lakini kwanza naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mbunge wa kutoka Dagoretti South. Niko hapa na Mheshimiwa George Aladwa ambaye pia ni mbunge wa Makadara. Niko hapa na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa kutoka Mathare hapa chini. Niko na Bwana Kajwang' ambaye ni mbunge wa pale Ruaraka. Niko hapa na Mheshimiwa Wainaina, mbunge wa kutoka Othaya. Niko hapa na Mwalimu Arero, mbunge wa kutoka Kibra. Niko na Bwana Mwenje, mbunge wa kutoka Embakasi West. Niko na Beatrice Elachi, mbunge wa kutoka kule Dagoretti North. Niko na Mheshimiwa Jalango Jalash, mbunge wa kutoka Lang'ata. Niko na Yusuf Hassan, mbunge wetu wa Kamukunji. Niko hapa na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani. Niko hapa na mama ambaye anaitwa Karen Nyamu, seneta wa Nairobi, na niko na mama county Esther Passaris.
Nairobi hoe! Nairobi hoe! Wajua mimi kitu nataka kusema, asante sana Rais. Watu wengi wanashinda wakisema Ruto must go. Mi nataka kuwaambia tuna
Asante. Wacha nimpatie Mheshimiwa Aladwa aseme jambo.
Pia kuna vijana walishutiwa hapa last week, na tungeomba ushikilie watoto. Wewe ni mzee, baba wetu, wazazi wao wanalia, uomboleze na wao. Ya pili, vijana wanasema kwa climate change waongezewe kwa mshahara, na mimi najua wewe ni mchapakazi, utafanya hivyo. Wangapi mnakubaliana na mimi? Wangapi mnakubaliana na mimi? Ya mwisho, wewe na baba mmekubali kuunganisha Wakenya pamoja. Wangapi mnakubali baba na Raila waje pamoja? Asante sana, Mungu abariki Nairobi na rais, tuko na wewe. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa.
Kanairo, kazi yako inaonekana. Vipofu hawaoni ile kazi unafanya, wanajifanya hawaoni affordable housing ambayo umezindua na unaendelea kujenga. Wanajifanya hawaoni ile kazi unafanya hapa kwa mto na kazi nyingi sana ambayo unafanya ya kuunganisha Kenya na kuleta equity katika.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea wale viongozi kutoka kwa upande wa ODM wakati walikuwa wanafanyiwa introduction na William Samoei Ruto, ungeona vile ambavyo wananchi walikuwa wanapiga makelele. Yale makelele, watazamaji wangu, sio makelele ya kuwasifu, bali ni makelele ya kuwakejeli wao kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Huo ni usaliti mkubwa sana kwa wale supporters wa Raila Amolo Odinga ama supporters wa ODM. Kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, William Samoei Ruto atakuwa anaendelea na ziara zake za maendeleo kule jijini Nairobi. Na bado tunasubiri tuone kana kwamba viongozi kama kina Edwin Sifuna, je, wamekubali kufanya kazi na William Samoei Ruto ama wao moyo wao bado haujaridhika na hawako tayari kuandamana na William Samoei Ruto mahali popote anaenda. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawaomba muweze kuniachia maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona hawa wabunge ama viongozi kutoka kwenye upande wa ODM wameanza kujitenga na William Samoei Ruto. Je, unaona kama wamekubali ile coalition government ama walikubali tu kishingo upande? Watazamaji, kabla sijatamatisha, pia ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.